Yes. Khaligraph Jones ni msanii kutoka nchini Kenya ambaye ametamba zaidi humu nchini na vilevile Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Sasa jamaa huyu as time goes by anaendelea kutusurprise wale ambao walikuwa wanamkosoa. Sasa bingwa huyu ameposti video moja kwenye mtandao wa Insta akiwa kwenye studio moja ya kibabe zaidi na yuko na mtoto wa kike ambaye anaaminika ni mtoto wake. Sasa wako pamoja na ukiangalia vizuri anajaribu kuvaibu kuhusu wimbo fulani, na vile vile ile hali ya kuwa na mtoto wake wa kike pale ndani ya studio ni kama anajaribu kuleta picture fulani, yani ile inspiration. Kwa maana ukiangalia vizuri mara nyingi watoto huwa wanajifunza kutokana na wale ambao wanawazingira. Sasa Khaligraph Jones baada ya kuposti video hii akaandika, "The making of Return of the Mark. Thank you for having me in your studio until I finish mine." Akaweka mikono miwili ya kushukuru, akaweka #RespectTheOGs, akamtag @director_Keisha and @a_Spencer_production, also delivered with the visuals. Kwa hiyo ni video ambayo imevutia wengi zaidi na Khaligraph Jones ameiposti kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, na ni kama ndani ya studio yuko na mtoto wake wa kike, na ukiangalia Khaligraph Jones anajaribu kuvaibu na mtoto wake pia yuko pale amekaa kitini na pia yeye pia anajaribu kuvaibu. Kwa hiyo ni analeta inspiration nyingine kali zaidi, na hali hii inaonyesha watu ya kuwa kuna vitu vingi ambavyo tunaweza jifunza kutokana na umahiri wa Khaligraph Jones. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kutokana na video hii ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Shiv Simani ameweka mikono tatu ya kushukuru, alafu Shirekuli akaweka emoji za fire, alafu King_Dante_Pixel akaweka emoji kama nne hivi za fire. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama giftwave_.ke ameweka emoji mbili za fire. Alafu Nairobi_gossip_club akaandika the OG akaweka mikono kama nne hivi za kushukuru. Alafu Mick Wise akaandika vibes akaweka emoji za fire. Alafu Lil Spunk 444_blessed akaweka emoji ya fire. Alafu Brian Fisher 254 ameandika anyway, Omolo anapenda viatu hadi kuna zingine studio. When I grow up I'll be like Khaligraph Jones. Kwa hiyo kuna mwingine anajulikana kama Gengeton Radio.gr akaweka emoji mbili za fire na akaandika 100% levels. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama _mark she _ akaandika OG akaweka mkono ya kushukuru. Alafu director_Keisha akaandika priceless akaweka emoji ya kibabe hapo. Alafu I am _Alois ameandika mimi kitu naweza afford hapo ni hizo karatasi hazijatolewa kwa kiti. Alafu Karim_KE akaandika ile ngoma kali akaweka 1%. Alafu Kago ya Vic akaandika Princess OG akaweka mkono wa kushukuru na emoji kadhaa za makopakopa. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Mistake KGB8 ameandika nilistack viatu kwa wall hivo wakasema ni utoto, sahii wanasema ni shoe plug. Confirmation shoe is a culture. Akaweka emoji kadhaa za fire, 1% na tick na mkono wa mtu ambaye anaonyesha nguvu. Alafu Mchaming akaandika akaweka emoji kadhaa za fire. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Dennis Ton ameandika setting kali, yani kali hey. Alafu Hancho_Bamkubwa ameandika I hope life will be this fun for me and my daughter one day.
Sasa ni baadhi ya wale ambao wana comment baada ya Khaligraph Jones kuposti video ya nguvu zaidi akiwa kwenye studio moja ya kibabe na yuko na mtoto wake wa kike, ambapo Khaligraph Jones ana vibe, lakini mtoto wake pale amekaa kitako na amekaa ni kama yeye ndiye ana produce ule wimbo. Watu wamevutiwa na video hii. Kwa hiyo ni video ambayo imeshavutia zaidi ya watu 7,000 na inaendelea kuvutia wengi zaidi. Sasa inaonekana kuwa kuna vile Khaligraph Jones anavyofanya kazi fulani. Kwa hiyo tunatarajia mengi kutoka kwa msanii huyu mbabe zaidi kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na una sababu zote za kuhakikisha kuwa umemjuza mwenzio kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, channel ya burudani ite Habari 254, na vile vile tuko na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Tube. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na vile vile kijijini na majumbani pia, mzee, usisahau kumjuza mwenzio kuhusiana na channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi na ni kisiwa cha burudani, ite Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Tube. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.